Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema hadi kufikia Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 69.44 ikilinganishwa na shilingi trilioni 60.72 kwa kipindi kama hicho mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 14.4. Dr. Nchemba amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha hali ya uchumi wa taifa na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Kwa mujibu wa Nchemba ni kwamba kati ya kiasi hicho deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 47.07 na deni la ndani lilikuwa ni shilingi trilioni 22.37.
Sekta ya mabenki inatarajiwa kubaki salama na tulivu sambamba na sera zinazotekelezwa na hatua zinazochukuliwa na serikali pamoja na Benki Kuu ya Tanzania katika kuboresha mazingira ya biashara na ufanisi katika utoaji wa huduma za fedha hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa deni la serikali hadi Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 69.44 ikilinganishwa na shilingi trilioni 60.72 kipindi kama hicho kwa mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 14. Katika kiasi hicho deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 47.07 na deni la ndani lilikuwa shilingi trilioni 22.37. Ongezeko la deni la serikali limetokana na kupokelewa kwa mikopo kutoka vyanzo vyenye masharti nafuu na ya kibiashara kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo hapa nchini.
Wasilisho hilo la hali ya uchumi wa taifa limekuja kabla ya kusomwa kwa bajeti kuu ya serikali hii leo. Aidha, Waziri Mwigulu amesema tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika Novemba 2021 inaonyesha kuwa deni la serikali bado ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, wa kati na mrefu kwa kuzingatia ukomo wa viashiria vyote vinavyokubalika kimataifa. Katika mwaka wa fedha 2022-2023, serikali ya Tanzania inatarajia kutumia shilingi trilioni 41 sawa na ongezeko la asilimia 8.1 ya bajeti inayomalizika ya mwaka wa fedha 2021-2022 ambayo ilikuwa trilioni 37.9.
Ikiwemo utekelezaji wa sera za fedha na bajeti zinazochochea shughuli za uchumi zilizoathirika na kuendelea kuimarishwa kwa huduma za afya ikiwemo uhamasishaji na usambazaji wa chanjo kwa lengo la kupunguza athari za Uviko 19. Hata hivyo, uchumi wa dunia unatarajiwa kupungua na kufikia ukuaji wa asilimia 3.6 kwa mwaka 2022. Hii inatokana na uwepo wa vita kati ya nchi ya Urusi na Ukraine ambayo imesababisha kuongezeka kwa bei za vyakula na nishati, hivyo kudhoofisha zaidi matarajio ya kurejea kwa shughuli za kiuchumi zilizokuwa zimeathiriwa na Uviko 19. Ikumbukwe kuwa Urusi ni nchi ya pili kwa hifadhi na uzalishaji wa bidhaa za petroli duniani ambapo inachangia wastani wa asilimia 12 katika mafuta yote yanayozalishwa duniani ikitanguliwa na Marekani yenye mchango wa asilimia 20. Aidha, Urusi ndiyo mzalishaji mkubwa wa nishati ya gesi na mafuta inayotumika katika shughuli za kiuchumi barani Ulaya. Vile vile kufikia mwaka 2023 na kuendelea, uchumi wa dunia unatarajiwa kupungua zaidi na kufikia ukuaji wa wastani wa asilimia 3.3 kwa kipindi cha muda wa kati iwapo vita kati ya Urusi na Ukraine vitaendelea pamoja na kuendelea kuzidisha vikwazo vya kiuchumi kwa nchi ya Urusi.
Katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha, baadhi ya mambo yaliyozingatiwa ni ongezeko la mishahara, ajira mpya, upandishaji wa madaraja kwa watumishi wa umma na sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Agasti 23 mwaka huu. Asia Gamba, Mwanzo TV.